It is 1 o'clock on the nose and you bang on time for News Desk. My name is Dibala Nair. Now, the ruling Jubilee Party will hold its National Delegates Conference on Tuesday, the 30th of November at Kasarani. Statement posted on the party's social media pages and signed by the Secretary General Raphael Tuju lists part of the meeting's agenda as reviewing, formulating and approving all policies of the party. Some sections of the party have indicated that they will be pushing for the removal of William Ruto as the Jubilee Deputy Party leader during the NDC. Let's cross over to Malindi, where matatu owners in Malindi town have protested invasion of their business by private car owners. The PSV operators at the Malindi bus park claim that some motorists have converted their private vehicles into commercial transportation and are now picking and dropping off passengers within the town and interfering with matatu business. The matatu crews held peaceful demonstrations around Malindi town, accompanied by traffic police and county government officials, with the aim of sensitizing the general public on the danger or dangers of boarding cars which have not been approved by the public transport or for public transport.
Tumekuja na sheria zile zilizokuweko kutoka kitambo, lakini sasa imetubidi kuchukua hatua ya kukua pamoja na wale wenye magari Masakos na serikali yetu kuu, na hivi kupitia kwa county government tumetoa ilani maeneo haya. Hakuna gari ya abiria inayotoka sehemu za Mombasa, Watamu kuingia Malindi itakanyaga town. Zote zitapitia Ngara stage, ziteremuke siende Little Angels Sabasaba siingie stage, na kutoka ni vile vile.
National government kwa upande wa base commander tumeshirikiana kwa uzuri sana, tumeshikana kama stakeholders ili kurahisisha kazi yetu ya kule bus park iwe itakuwa kazi mzuri sana. Na sisi hatukatai watu wafanye kazi, lakini waingie kule stage ndani. Haturuhusu gari yoyote mahali popote kubeba nje ya stage ya bus park, ama kwa jina lingine inajulikana stage mpya.
Yalipa county levies na levies za NTSA. Sasa unakuta yule iko ndani stage anaathirika, lakini zile gari ndogo ziko nje halipi chochote. Sisi tulipa insurance over 10,000, yule alipa insurance per month na yule alipa insurance 4,000 a year. Waona ile gari hailipi ushuru yoyote, sisi tulipa maushuru. Ndio unaona tunakuwa na uchungu. Gari zote zirudi ndani. Kama una gari ndogo uza ununue matatu ndio ndani, utapewa nafasi ufanye kazi.
Mwanzo tuwahamasishe hawa ambao wanabebwa na wale wanabeba kabla hatujachukua hatua, na ndio unaona leo tumekusanyana tukasema tuzunguke around Malindi ili wale wananchi wa Malindi ama wakazi wa Malindi, wanabiashara wa Malindi waone kumbe kuna vitu ambavyo vinafanyika hakuwa tunajua. Tukitoka hapa leo watu watakuwa wamehamasishwa.
Now, teenage pregnancy cases in Kenya have remained stagnant